Wa mkoa wa Kilimanjaro Tixon Nzunda na dereva wake Alphonse James wamefariki dunia kwa ajali ya gari iliyohusishwa na gari aina ya Scania mali ya kampuni ya gesi ya Orange waliokuwa wakitokea mjini Moshi kuelekea uwanja wa ndege Kia. Ajali hii imetokea eneo la Kia wilayani Hai mkoani Kilimanjaro wakati walipokuwa kwenye msafara. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amefika hapa eneo la tukio na kuzungumza na waandishi wa habari katika tukio hilo.
Na katibu tawala pamoja na dereva wote wamepoteza maisha. Katibu tawala alikuwa anakwenda uwanja wa ndege wa Kia kwa ajili ya shughuli za kikazi, kwa maana ya kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa hiyo alipofika kwenye eneo hili, lori hilo ambalo mnaliona ilikuwa kasi na wao ilikuwa spidi na wao walikuwa spidi, kwa hiyo wakagongana uso kwa uso na kusababisha kifo chake.
Kamanda wa polisi mwandamizi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa ameeleza chanzo cha ajali hiyo bado kinafanyiwa uchunguzi.
Chanzo cha ajali kinachunguzwa kwa sababu kama unavyoona tuko eneo la tukio na eneo lilikuwa ni jeupe. Ile gari wakati magari yanapita ilikuwa na king'ora, lakini ikachomoza, ika overtake, ikaivaa hiyo gari. Kwa hiyo na dereva amekimbia, tunaendelea kumtafuta.
Nao mashuhuda wa ajali hiyo wanasema.
Baada ya gari ya polisi kupita mbele ambayo ilikuwa inatuongoza kwenye msafara, hii gari ya katibu tawala yenyewe tu iliama njia na tukawa tumeshtuka, maana tulikuwa si nyuma. Na sisi ghafla dereva wetu akashika breki na sisi tukatoka kuja kuangalia, tayari juhudi za kuja kuwatoa tayari wameshapoteza maisha.
Kabla ya kifo chake, katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro alifungua mkutano wa wafanyabiashara kutoka nchi ya Namibia na wafanyabiashara wa mkoa wa Kilimanjaro na kuwaasa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kuchangamkia fursa.
Msingi ya serikali ya mkoa wa Kilimanjaro imepokea wageni kutoka Namibia, kutoka kwenye jimbo la Oshana, ambao wamekuja kwa ajili ya kujifunza namna ya kuwekeza nchini na kujenga mashirikiano ya uwekezaji baina ya wafanyabiashara na wawekezaji wa Tanzania, lakini pia na kuandaa mashirikiano ya nchi zote mbili. Kilimanjaro tayari tumeshapata fursa za uwekezaji kwenye kilimo, uwekezaji kwenye biashara ya unga, malisho ya mifugo, lakini pia tumepata biashara kwa ajili ya viwanda vya ngozi na product zake kama viatu, mabegi na mikanda. Wito wangu kwa wafanyabiashara ni kujipanga na kuchangamkia fursa ya kutengeneza utajiri kupitia fursa hii tuliyoipata kupitia kwa wenzetu wa Namibia. Na sisi serikali ya mkoa tuko tayari kuandaa makubaliano ambayo yatarahisisha utekelezaji wa uwekezaji na biashara baina ya sisi sote.
Hiyo ndiyo sauti ya katibu tawala kabla ya umauti wake kumfika. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Mimi ni Happiness Mguna. Mimi ni Happiness Mguna, Global TV Kilimanjaro.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.